Mwanafunzi wa miaka 16 amejifungua watoto wawili katika hospitali kuu ya Bungoma na kuibua hasira kutoka kwa viongozi wa kike. Viongozi hao wamemshutumu kupachikwa mimba kwa mwanafunzi huyo wa kidato cha pili na kumlaumu chifu wa eneo hilo kwa kutowajibika. Inakisiwa kuwa zaidi ya wanafunzi 800 katika eneo la Mount Elgon wana ujauzito.
Hao wazazi wa huyu kijana wana matusi, wakaanza kututusi. Vile tulifika kwa chief, chief naye anapeleka tu hivi hivi, tukawacha, tukakwamia tu hapo, tukasema tu mtoto wetu ajifungue vizuri na arudi shuleni.
Tumeamua kuja kumwona mtoto. Mtoto amezaa watoto, kwa hivyo tumepata ni watoto mapacha wafya, na tumemsihi mama ya kwamba mtoto arudi shule.
Mambo ya gender rule vile imekuja, watoto wetu kama hawatasoma wasichana, hatutakuwa na MCAs, women MCAs in our various county assemblies. Hatutakuwa na cabinet ministers kwa nchi yetu, kwa sababu lazima tukuwe na gender pale, si ndio? Na lazima msichana awe amesoma.